GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Jina langu ninaitwa Ibrahim Alex Juma. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wasabato hapa Mwanza. Ninapenda kumshukuru Mungu sana na kumtukuza sana Mungu wetu kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa ajili ya rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwa hatua madhubuti na msimamo thabiti kuhusu ugonjwa hatari wa Corona ulipotufikia hapa nchini mwetu Tanzania. Mara moja rais wetu kama mkuu wa nchi alihutubia taifa zima kutuonya sisi wananchi kwamba ugonjwa huu ni mbaya sana, unaua upesi na unaambukiza kwa haraka. Kwa hiyo aliagiza kila mwananchi, kila mtu achukue tahadhari. Akasema hii ni vita kama vita vingine. Jambo hilo lilitufanya tukachukua tahadhari kubwa sana. Kisha aliliondoa taifa katika hofu kwa kusema, lakini tumuombe Mungu, tumtegemee Mungu, tumtumaini Mungu na tumtangulize Mungu katika vita hii ya janga la COVID-19, janga hili baya la Corona. Alitutangazia taifa tuombe siku tatu mfululizo ili kuombea taifa letu, kuombea nchi yetu, kila mmoja kwa imani yake. Na viongozi wa dini zote walichukua hatua hiyo. Ndugu zetu Waislamu katika misikiti yao walichukua hatua hiyo hiyo. Maimamu, mashehe wote walifanya kazi kubwa ya maombezi. Makanisani pia Wakristo wa madhehebu yote walifanya hivyo, wakichukua hatua ya kuombea nchi yetu. Hii ni kutokana na rais juu ya imani yake kumwamini Mungu, akaona ya kwamba Mungu ndiye engelikuwa wa kuwa wa kwanza katika jambo hili zito la maradhi ya Corona. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri alitukataza na aliwakataza viongozi wa dini kwamba nyumba za ibada zisifungwe, ziendelee na ibada, kila mmoja kwa imani yake kuomba Mungu atuepushe na janga la Corona litoweke katika nchi yetu, wakati nchi zingine zilifunga nyumba za ibada. Huyu ni rais wa namna gani? Rais anayemtegemea Mungu, rais anayemwogopa Mungu, rais asiye na ubaguzi wa dini yoyote, akiamuru dini zote na kuthamini dini zote kwa pamoja zishirikiane kumcha Mungu, kuungama maovu, kuacha maovu na kumgeukia Mungu, ili Mungu atulinde na kutuepusha na janga hili baya la COVID-19. Corona limekuwa ni tatizo kubwa kwa nchi nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwa nchi yetu. Kweli maambukizo yapo, kweli shida hii ni kubwa, lakini bado rais wetu alituondolea hofu. Tunaendelea kumtegemea Mungu kwa maombi, kwa kumtegemea Mungu na kumtumaini yeye Mungu. Pia jambo la kushangaza lenye imani kubwa, rais wetu hakutoa amri Ya watu kufungiwa ndani ya nyumba, wasiende kushughulika, wasiende kazini kutafuta mahitaji yao ya lazima kama nchi zingine zilivyofanya. Na sasa tumeanza kuona athari kubwa zilizotokea katika nchi hizo. Nchi nyingi sasa zimefuata mfumo wa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Amezidi sana kusisitiza sana tufuate maelekezo ya serikali yanayotolewa na Wizara ya Afya na maelekezo ya wataalamu wa afya. Tuchukue tahadhari kubwa kila mara, kila mmoja wetu awe mwangalifu kwa afya yake kwa kipindi hiki. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais huyu alivyo makini na alivyo huruma, alivyo na huruma kwa wananchi wake. Pia mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana pia ameonya tuondokane na hofu, maana hofu inaua kuliko ugonjwa wenyewe. Pia jambo la kumshukuru Mungu, ameruhusu ibada ziendelee makanisani, lakini kila viongozi wa madhehebu wachukue tahadhari na kuwafundisha waumini namna ya kuchukua tahadhari wanapokuwa katika ibada. Hayo ni mambo, baadhi ya mambo ambayo mimi binafsi yamenifurahisha sana na kunitia moyo kwamba rais huyu ni wa pekee. Lakini hekima ya rais wetu imekuwa ya ajabu, imeanza kusifiwa na nchi zingine, na wengi sasa wameanza kuwaachilia wananchi waondoke majumbani, ingawa bado kuna maambukizo mengi katika nchi hizo. Kwa hivi ni jambo la kututia moyo. Mimi kama mchungaji ninalotaka kulizungumza kwa raia wenzangu wa nchi hii, mahali tunapokosea, tunakosea sana katika kumheshimu mkuu wa nchi, tunakosea sana kwa sababu ukisoma katika Biblia kitabu cha Warumi sura ya 13 neno la Mungu linasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu ni mamlaka ambayo ni ya serikali. Serikali ina mamlaka kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hii iliyopo imeamriwa na Mungu. Tutambue wananchi kwamba serikali iliyoko madarakani, mamlaka iliyoko madarakani, rais aliyoko madarakani, hii ni amri iliyopo iliyoamriwa na Mungu. Hivyo Biblia inasema mstari wa pili, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Ukishindana na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ukishindana naye, Biblia inasema unashindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Neno hili ni gumu sana. Wakishindana na mamlaka watajipatia hukumu. Sasa hili ni neno la Mungu, si neno la kanisa, si neno la wachungaji, si neno la madhehebu, ni neno la Mungu. Sasa Biblia inasema rais ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, ni mtumishi. Na ndio maana hata akatoa siku tatu za maombi. Ni rais gani aliyetoa siku tatu za maombi mfululizo na akaruhusu raia wake wote nchini bila kubagua dini yoyote, kila mtu na imani yake, kila mtu na dini yake, amche Mungu, amlilie Mungu, maana yeye ni mtumishi wa Mungu. Anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, ogopa, usifanye mabaya. Hivi ndivyo Biblia inavyosema, na si vizuri kumpinga mtu aliyewekwa na Mungu kwenye kazi kama hivi.
Kitu cha kushangaza kwa rais wetu, amerudia jambo lile niliposikia mimi wakati wa kiapo chake, nilisikia sentensi ya mwisho akasema, E Mungu unisaidie. Na yeye akaona janga la corona limefika katika nchi yangu, ni muda wa kumlilia Mungu. Maana wakati wa kiapo chake sentensi ya mwisho anasema, E Mungu unisaidie. Akaona ndio muda wa kumlilia Mungu, akawaambia wananchi tuende kwenye maombi sasa. Jambo hili ni kubwa sana. Bila Mungu mtawala yeyote hawezi kufanya kazi. Rais wa awamu ya tano ni muungwana, pia ni mpole, lakini yeye amesimama kukemea ufisadi na rushwa kwa nguvu zote. Ameshika mamlaka kukemea rushwa ambayo Mungu anaichukia, ufisadi ambao Mungu anauchukia. Wengi wanafikiri ya kwamba ni mkali, lakini kumbe anafanya mapenzi ya Mungu. Ndicho rais huyu anachokifanya. Amesimama kama muhimili mkuu anayeongoza nchi ya Tanzania kwa uadilifu wa kimungu. Rais ambaye ametoa uhuru wa ibada. Ingekuwa rais mbaya, rais dikteta, ingesema ugonjwa huu umefika, sitaki kuona mtu akikanyaga msikitini, sitaki kuona mtu akienda. Hata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ingesema sitaki kuona watu msikitini, sitaki kuona watu makanisani, bakini majumbani. Lakini anasema, ndugu zangu Waislamu, fungu wa Ramadhani umefika, mwendeni mkafunge, nendeni mkafanye ibada. Kwa Wakristo anatuambia nendeni katika ibada. Mungu wetu ni mmoja, sisi wote ni watoto wa Adamu. Mungu wetu ni mmoja tu, na amewaweka wafalme, amewaweka watawala ili tuwaheshimu, tuendelee na maisha ya kumcha Mungu kwa kumtii, kutii amri za Mungu na kutii mamlaka ya nchi. Wengine walitisha kwamba wewe rais haujali wananchi, kwa nini usiwafungie wananchi ndani? Lakini yeye Mungu kumbe anasema nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Amegeuza maarifa ya wengi kuwa ujinga. Hebu fikiria wale waliofungia watu ndani. Hebu fikiria nchi ambazo zina teknolojia ya hali ya juu, wana madaktari wakubwa, wana vifaa vya kisasa, wana uchumi mkubwa, wana watu walioelimika. Ni nchi zilizoendelea, nchi kubwa sana. Lakini kumbe ukinyenyekea, ukiwa ni rais mtawala mnyenyekevu kama rais wetu, Biblia inasema nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, anawatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima, anawarudisha nyuma huko wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga, anaweka huko. Ukimwacha Mungu. Rais wetu alikuwa sahihi kusema tuombe. Kumbe Mungu anatumia watawala walioko madarakani. Hilo tuogope sana Watanzania, hilo tuogope sana wananchi, hilo tuogope sana waumini. Tusiropoke maneno ya ovyo ovyo juu ya watawala hawa. Kwa hivi ni wakati huu wa kumfariji. Dini zote tungemfariji, wananchi wote tungemfariji mtawala huyu, kumtia moyo kwamba rais, songa mbele, kipindi hiki ni kigumu, tumuombee, tumtie moyo, tumfariji katika huzuni hii nchi yake inapokuwa ikipigana vita vikali vya COVID-19. Tumtie moyo, tumuombee, makanisani tuombe, misikitini tuombe. Mungu atuletee faraja kwa mtawala aliyemweka kwa sasa. Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu anataka. Yale rais anayoyafanya mazuri, maendeleo ya nchi, tungeyatolea sifa. Miundombinu ya kila aina kuboreshwa, watu wote na vyama vyote tungelitoa shukurani kwa maendeleo ya nchi. Hii mamlaka iliyopo imeamriwa na Mungu, kila mtu ajue hivyo. Uwe kwenye upinzani, jua hivyo.
Mamlaka iliyopo sasa hivi imeamriwa na Mungu. Mungu anamuona mtumishi wake, mzee wetu, rais wa jamhuri hii John Pombe Joseph Magufuli, anamuona hivi na anajua amemweka kwa kazi kwa wakati kama huu. Ugonjwa huu ungelikuja huko nyuma, lakini yeye anajua ya mbele milele, anajua milele na milele zote. Alijua kipindi kama hiki rais gani atatawala na atafanya nini. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Haji Inui ni muungwana, ni mpole kwa mema, ni mkali kwa mabaya, ni mpole kwa wanaotenda haki na kufuata sheria, lakini ni mkali kwa mafisadi, ni mkali kwa wala rushwa, ni mkali kwa wale wanaofanya kinyume hata na mapenzi ya Mungu. Katika siku hii ya leo ninapoongea na ninyi waandishi wa habari, asanteni sana kuja kuniona mimi, ninawashukuru sana.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.